10, lakini atakayekuwa ni mmoja. Tembea uone maumbile ya mtu kwa ndoa. Kwa ndoa unaingia, hakuna test, hakuna enda trial, kwa ndoa ingia mara moja. Praise the living God. Hallelujah. Na vijana na hata mama, ukiona mama amekaa kwa ndoa miaka 20, 30, siku hizi ndio unaona mtu anaacha ndoa yake. Lakini kitambo, kabla watu wajaingia Kristo, watu walivumilia kwa shida, na kila mama alijua mume wake anapenda nini na nini hakipendi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nimesema kila mtu aliye hapa, we are wired differently. Tumeunganishwa na Mungu kitofauti. Hata kama baba ana watoto 10, hawa watoto hawarandani wote. Kuna mtoto atafanana mjomba, kuna mwingine atafanana shangazi. Damu ni sawa, itasoma baba, lakini hawatafanana kila kitu baba, watachukua ukoo. Praise the living God. Na katika huduma hii ya Mungu, yawezekana wewe unachukua gharama gani katika umbo ama mwili wa Kristo? Kuna wengine wetu ni mikono na kuna wengine wetu ni macho. Na ndio naona kanisani tunahitaji tuwe na manabii, tunahitaji tuwe na waimbaji, tunahitaji tuwe na kwaya, tunahitaji tuwe na washauri, tunahitaji tuwe na wale wanajua kucheza vyombo. Kama wewe hujui kucheza vyombo, usionee anayecheza kijicho, kwa sababu hatufanani. Ambie jirani hatufanani, hata kama unipendi za zingine. Praise the living God. Na ndio nimekuambia kila mtumishi, kila upako una gharama yake. Every ministry has its own cost. Kila gharama ambayo utapewa na Roho wa Mungu lazima utailipia. Sasa siku moja nilikuwa napenda kuimba. Nimelelewa full gospel, full gospel, full gospel. Unajua Wakikuyu ndio wengi. Sasa tulikuwa tunapenda kwenda kesha kama hii, hatukuwa na vyombo. Ni drum set kwetu ilikuwanga darama. Darama za haleluya. Unaunda ngozi ya ng'ombe inakausha, mnaweka. Alafu unajikuta wamama mko wamama kama 10, wanaume wawili, vijana kama 2. Unajua vijana wapendi zile za vijiti. Sasa siku moja nikawa nimeimba, nimeimba. Na kwa sababu ni wale watu tulikuwa na kiburi. Mungu alikuwa amenibariki ninaweza imba, nilikuwa mwimbaji praise and worship. Sasa mtumishi mmoja akaalikwa, akaja. Akaniambia, wewe kijana, unapenda sana mama yako. Na ninaona unataka kwenda kuona mama yako. Ila nakwambia unisikize. Ukienda kwa mama yako kuna mtego. Hautarudi. Kwa sababu nilikuwa napenda mama. Si mbali sana. 2012 nilikuwa ndio nimemaliza shule. Sasa nikasema mimi nitaenda, hao wachungaji za zingine wao wanenewi vizuri. Sasa naenda kwa mama, mtego inatoka wapi? Kiburi tu. So mimi nikaenda nikafurahi. Kufika nyumbani watu wakakimbia, maana kakijana kametokea town na bag. Ha? Kutoka Nairobi Kayole, sasa hiyo nimefika nyumbani. Sasa mimi kwa furaha yangu nikaruka tu, baada ya siku mbili nikaanza kusikia mguu wangu unaniuma. Nikasema na huu mguu una tatizo gani? Nikamaliza wiki nikarudi Uasin Gishu, Moi's Bridge. Niliporudi Moi's Bridge after 2 days, kitu kakatokezea tu kama pimples.
Kidonda kadogo kwa mguu. Ukienda kwa Facebook account yangu utakuta picha zote ziko pale. Ikaenda ikakuwa kubwa, alikuwa pimples, nikaona nikapasua tu kidogo, ikakuwa hivyo. Nikapelekwa Moi Referral Eldoret. Nikatibu, hakuna, nikarudishwa. Lakini kwa napenda kesha. So tumeenda kesha, tumeimba, tumeimba, wapendwa, tumeimba. Tumeimba kabisa, nimeruka kikosho, tumeimba. All of a sudden, ghafla nikaona damu imetiririka kwenye madhabahu. Sasa unajua lazima ushtuke. Mama mmoja tu akakuwa hapo sharp sharp, anasema, akaambia watu, unajua tulikuwa tumezama. Akaambia watu ni wewe, watu wanalia. Na kumbe watu wote wafungangi macho ukiimba. Kuna wengine hata ukiambia Roho wa Mungu anatembea, yeye anasema hayale. Yeah. Tigamahe hayale. Sasa mimi nilifikiria watu wote wamezama. Kumbe kuna mmoja hajazama, anaangalia damu. Akaita wazee akasema aturi. Yaani aturi ni wazee. Wale bakaka. Nini? Kareke. Naona hapo damu kwa mwili. Damu. Sasa wazee nao kwa sababu roho imeenda wakasema nyamaza. Wakapata mama mmoja amesema, "Wai Mungu tena." Kaekelewa kofi uwe. Huoni mtu anakufa? Ambie jirani wote endelea kuomba ukiwekwa kofi. Praise the living God. So huyo mama naye akaamka akafikiria ni kama malaika amemkuza. Akaongeza Risia! Maana alifikiria malaika amekufa. Kwa amesema na amepigwa kofi. So unajua unafikiria ni kama malaika amekushika. Sasa uongeze kia, utoke namba 3 uweke 4. Hata nyie hapa ni vile pastor akisema tuombe, kuna wengine wanaomba. Ukiguza mmoja utafikiria ni uoga, si kuongeza kia. Wengine kumbe ni uoga. Sasa lakini mama akasema Risia, Ngai mwathani mwathani Ngai unene niwega Ngai. Anaangalia kando maji. Sasa anaangalia na hii mkono imetoka wapi? Huyo mzee naye mchungaji alikuwa akaenda akamwambia mzee, usikuwa unashtua mama hivyo. Unajua anaweza zama zaidi. Sasa na mimi unajua nimesimama niko naangalia damu. Unajuanga ile unasubaa haufanyi chochote. Na inaendelea kutoka tu. Alafu nikaanguka chini. Ile mnasema kufaint. Nilikuwa nimesweat. Unajua kuimba Kikuyu. Kitambo imbe Kikuyu kila mtu aanze ri sa kona haya hia. Nyinyi wacha hapa mjaimba. Sasa nilikuwa nimestrain muscle, misuli imestrain. Lakini watu wananena kwa ndimi. Mama mmoja amekimbia amekuja na maji, ameanza mwingine amelia huko kwa kona. Mungu, shetani wewe umetoka wapi na panga? Nikajua kuna maombi kwa nyumba ya Mungu. Mimi nasikiza maombi tu nimelala. Unajua ukifaint nimekwambia unalala, ni vile mwili haina nguvu. Unasikia kila kitu. Kila kitu. Shetani umetoka wapi na panga ukakata moyo? Alikuwa hajaijua mimi naumia. Unajua mwanaume anaweza vaa longi hivi. Nikiinua hivi hujui kama socks imeraruka ama iko sawa. Sasa kumbe nilikuwa napenda kufunika kidonda, watu wajui. Mimi nikiimba walijuanga tu kale ka kijana kamkamba ka brown kanaimba. Wajui kama ninaumwa. Nilikuwa naenda kanisa ninaumwa. Huwezi jua naumwa. Unaimba unajikaza. Sasa wakapanguza damu. Nikimbiza first aid. Nikakimbizwa kwanza Kitale. Wala umeifika Kitale. Nikakaa Kitale 3 days, nikasikia sijui watoe nini, sijui wakimbize sijui na Kenyatta, sijui walete majibu. Nilikuwa nasikia tu watu watoe nyama. Nilikuwa nasikia tu. Nikasema watakata wapi? Tena kwa kidonda. Maana dawa zote zimetumika zimekataa.
Nikaambia mchungaji nilikuwa na yeye, rudi nyumbani, kama nikukufa nitakufa kama ninatumikia Mungu. Akasema wachuru kama hawa mkorogi. Huyu anasema hivi, huyu ni kama anachura. Mama mmoja akasema kweli ukitumikia Mungu sana unafunguka borti moja. Wewe uone hii ni kidonda tunangoja majibu, nasema uende utumikie Mungu ukikufa. Wewe ni Stefano. Akasema mimi si Stefano, mimi ni Morris. Sema unajua ni mtoto mdogo, tulia. Kaambia za pesa zinaisha hapa. Hii pesa mrudi tununue nyama tukule. Madaktari wakaniambia asikule nyama, asile sijui dagaa. Nikaambia sikia sasa pesa yenu. Tungeenda kabla wajapeana hizi vitu. Tukaenda wakasema dawa ya hospitali ifanyi, tulete kienyeji. Koko kengine kakatokea Pokoti huko, West Pokot, Kapenguria. Kakuja akasema huyu hii dawa anachemshiwa na mifupa ya mbuzi. Gharama. Shetani anaweza kutumikia mifupa ya mbuzi utapata wapi kila siku? Alafu uongeze koko. Soda ukunywe yoyote unakunywa na koko. Na anaeleza, lakini kwa sababu niko na shida na watu wanataka mtumishi apone, inabidi mifupa itafutwe. Asubuhi kuna mtu anaenda na pikipiki walete mifupa. Sasa mimi nauliza, si angesema nyama? Nikakunywa bamure, nilikunywa hiyo dawa, nikakunywa hiyo supu, nikakunywa dawa ya Pokoti ikakataa, Wakikuyu wakaleta yao ikakataa, Waluya wakaleta yao ikakataa. Nikaenda kwa Mnandi mmoja, wakasema huyu anatibu vidonda sugu. Nikaenda huko nikakaa wiki. Ni kama nilikuwa natafuna mavi ya ngamia, lakini nilitafuna vitu haieleweki. Ukiuliza hii ni nini, wanasema imekaushwa, wewe tafuna lamba. Hii dawa hii shida iko kwa ugonjwa. Na nikiangalia mguu hakuna. Sasa tukienda kesha kama hivi, nikaambia wachungaji, nikaambia wacha nirudi, naanza kusikia afadhali. Nikachemshiwa lita 5 dawa kutoka kwa nani sasa niende naye. Nifika kwa room yangu, kama nikiingia kwa dirisha, nifungua TV harufu peke yake, nikasikia heri Yesu urudi saa hii usichelewe. Na nikaachana na dawa. Mimi na ni mjuaji. Mtu akaniambia choma hii matunda ya kayaba hii. Unajua matunda ya kayaba? Mmoja akasema hii ukiweka utapiga nduru Morris, na ni wewe one touch umepona. Kamure nikachoma, nikachukua jivu. Hey, ile nduru niliachilia. Watu walikimbia kijiji mzima. Na tangu hiyo siku kidonda inaendelea kupanuka. Lakini mimi naenda kanisani, Jumapili unanikuta nika hapo. Kiwegu ni gongoi Yesu, kiwegu ni gongoi Baba. Wanandi wanaenda kabisa mpaka wanasema Yesu. Wanasema tunaenda mbele tu. Kulikuwa na makanisa mawili. Sasa tukienda kwa Wanandi naimba, tukienda kwa Kikuyu naimba Kikuyu. Sasa waacha nimeimba kiwegu. Tumeruka kama Wanandi, nikasahau nikafanya kiwegu na kidonda kumbe ikararuka vizuri. Naongesha mnacheka, that happened. Nikasikia tu damu kwa vile nisema kiwegu na kinaona haya basi. Damu ikajaa tena. Aibu. Mwingine akakuja pale akasema, Morris, ni kama Mungu hayupo. Unaimba imba nini, mbona hajakuponya? Mungu hayuko. Kuna watu hata ukikuwa kwa shida watakudharau. Mimi nikaambia mama, Mungu yuko. Praise the living God. Hiyo ni mara ya pili. Mimi sijui vile walipanguza damu, kuna watu walipanguza damu. Wengine wakaniambia sasa huyu mtoto atafutiwe wazazi wake, ni kama laana ni ya ukoo. Unasikianga laana ya ukoo? Aenda avunje laana. Nikasafirishwa we na mguu mgonjwa. Yule mchungaji aliyenikataza nisiende nyumbani amemwambia usiwe na haraka, si kusikia sauti. Nimerudisha nyumbani. Sasa nyumbani nikaenda kanisa moja inaitwa Oasis of Grace. Kwa sababu wananijua, akasema kuja uhudumu. Nikahudumu, nikafanya deliverance.
Nikamaliza, ndugu alikuwa ananikalimania kwa Kibukusu huko ndani Bungoma, ndani Kimilili. Kwa Reverend Makila. Sasa nimekalimani, nimeombea watu wameanguka. Tena mimi nasimama hivi kwa pulpit kama hii. Sasa unajua ukiombea watu wa kanisa mzima unachoka. Naambia ndugu yangu imba worship moja. Akasema Yesu wangu, msaada wangu ni wewe. Mimi nikasikia longi imekuwa maji, nikajua ni damu. Na hapo napo ndio nilikufa. Unasikia acha kufaint. Damu ilijaa, longi yote ilikuwa white. Nilikuwa nasema anatembea na longi nyeupe kwa sababu malaika ni mweupe. Sasa hapo mimi naambiwanga kitu vile nilibebwa nikapelekwa hospitali. Watu walipiga nduru, walijaribu first aid, sikuamka. Sasa najua hospitali wakishindwa kuna ile wanasemanga sasa hii kimbize mochari. Nimeleta hii ambulance. Mimi ndio huyo kwa mnahitaji kale kagari. Kale mimi wazuri kwa Kiswahili kanaitwaje? Machera. Mimi ndio huyo hapo nimelala. Mimi penye niko naona watu weupe na tuko tunaimba. Kumbe huku ni nduru. Hakuna. Na mimi kwa nasema haleluya, watu weupe. Sasa mmoja akatokezea akaniambia, wewe hujamaliza kazi, rudi. Mimi nafanya sia kwa kale machera. Naona watu wengine kumbe walikuwa wanalia tu vibaya. Wengine walikuwa wamefurahi leo kuna wali. Wengine wameanza kupanga vile ngoma itaenda usiku. Ukikufa usifikiri kama mtu analia anakulilia. Mwingine analia akijua leo budget kwangu wiki mzima. Sasa wengine wakasema aya, kumbe amefufuka, wakatoka mbio. Mama wawili na mchungaji alikuwa pale, walikuwa wanataka waombe niingizwe kwa ambulance. Mwingine akapiga magoti akasema Mungu yupo. Sasa mimi nauliza, mnalia nini? Akajua huyu network bado haijarudi. Haijarudi. Unajua ukikufa ukifufuka network hairudingi haraka. Nikakaishwa mahali, nikaletewa machungwa, nikaombewa. Mama yangu anakuja aka anafanya tu hivi. Mama nini? Amepigiwa simu, amelipiwa nauli. Ako tu za wapi? Mtoto wangu. Mtoto wangu. Anaongea mpaka Kibukusu. Wayukhile, waonile, umepona? Woi. Sasa tena na mama nini? Na tangu hiyo siku mimi ukiniuliza dawa gani iliniponya sijui. Lakini dawa moja yenye najua ni kwamba Yesu anaponya. Ya kwamba Yesu anafanya nini? Anaponya. Na hivyo ndio Mungu akaniambia utatumika. Kila mtu mwingine juzi amenipigia sijui yako Marquet. Ati ameambia amekumbuka, kumbuka apostle kuna mtu akapa na kidonda kama yako, ulitumia dawa gani? Nikamwambia ndugu, dawa sijui. Kile ninajua ni kwamba nilikuwa hivyo na Yesu ameniponya. Haleluya. Sasa alimwambia hata leo ni usiku wako. Kuna watu wengi wako na shida lakini wamenyamazia. Watu wana shida huku nje. Nina mkutano mwingine juzi ule lazingisho, mama mzima anatembea na pampers. Ana shida. Anavaa tu. Ameshindwa mpaka mume wake amemtoroka. Lakini watu wamjui, anakaa tu biashara, lakini ana shida ambayo ameficha ndani yake. Na hiyo siku tu Roho Bwana akasema, wewe na hiyo shida yako ambayo imekutesa, una aibu, njoo hapa. Akakimbia, na hivyo ndio alipona. Haleluya. Ujumbe wangu ni kwamba ishara hizi zitafuata waaminio. Praise the living God. These signs shall follow all the believers. Salamia jirani, mwambie ishara zitakufuata wewe, si wewe ufuate ishara. Praise the living God.
Ni saa hii ndio dunia inaenda ikibadilika, wasichana wanafuata wanaume. Lakini ukiuliza askofu kitambo, mwanaume halisi angefuatwa na wasichana. Praise the living God. Lakini saa hii dunia imeenda imekaa ni kama kile kizazi kilitabiriwa. Saa hii hata wasichana ndio wananunulia maboys kama hao wenye wanasema tujaoa, unasikia anapata sponsor na ndio credit. Dunia imebadilika. Lakini kitambo ilikuwa msichana anafuata mvulana. Praise the living God. Na mvulana ndiye anamwambia tunakutana wapi. Hakukuwa na simu, ulikuwa unaandika barua na unatumia mtu mwenye hujui kama atafikisha ama atabadilisha. Na Yesu pia alipokuja akasema, na ishara hizi zitafuata kwa kila aminio. Kwa nini tumetokea na manabii wa uongo na injili ya uzushi? Kwa sababu Wakristo wengi sasa hivi wanataka wafuate ishara, lakini ishara zinafaa zikufuate wewe. Samia jirani mwambie huelewi, lakini utaelewa tu. Watu sasa hivi wakisikia leo askofu, ukitafuta nyumba uweke pale kando na useme unatatua matatizo yote ya ndani ya ndoa na uweke pasia. Naona washirika vile ni wengi. Nusu kati. Umefuata nini? Mganga, babu, naomba hivi. Watu wanataka ishara, lakini ishara inafaa zitufuate sisi wa Kristo. Praise the living God. Na ndio Yesu akasema wale waniabudio katika roho na kweli. Na anatafuta wale watu. And that's why mimi naambianga worshipers, usi entertain. There should be a difference between worshiping God and worshiping mammons. Inakuwa tuwe na utofauti. Unajua tunaweza cheza mpaka asubuhi na mtu atoka hapa umpate kwa usherati. Mwingine anacheza, anatoka hapa anaenda kwa uturutumbi. Kwa nini waturutumbi wamejaa kanisani? Amehubiriwa na askofu mpaka ameretire, lakini yeye usiku ni kwa milango ya watu kwa sababu amefuata ishara. Hajakubali Kristo. Praise the living God. Samia jirani mwambie injili ni kali, lakini tufuate Kristo. Mwambie fuata Kristo. Mtingize kidogo, mwambie fuata Kristo. Hallelujah. Signs and wonders should follow us, not us following the signs, not us following the wonders. And that's why mimi naambianga mshirika, unaweza ama pepa uende KAG, uende AGC, uende ministry, uende mapua ya Bwana, mkono halisi. But kama hauna Kristo, hakuna dini itakubadilisha. Utahama hapa msharati, uende huko ukwe msharati, uende huko ukwe msharati. Kila kanisa ukienda wakasema, ukisikia, unajua mara ya kwanza ukienda wanakupigia vigelegele. Ai, nani alipigiwa vigelegele mara ya kwanza kanisani? Hata mimi nilipigiwa. Lakini ulipokaa siku mbili wakasema kumbe hii ndio ilimtoa huko. Praise the living God. Wale ni wale watu wanafuata nini? Ishara. Nataka ujiulize usiku wa leo, Yesu alipoambia wanafunzi wangu, naenda, but these signs shall follow you. Nafuata masharti ya mimba. Hiyo si ya rohoni sana, uanze kufanya ramasika nitafute. Mama, unexpected mother, haishi vile anapenda, hata kama alikuwa anapenda kuinua miguu, unasikia toka hapo, toka hapo. Sasa vijana wenye wajakaishwa kwa kaidi na Catholic wanapiga vipi, unasikia leo ameoa huyu, ameoa huyu, kwa sababu haelewi mimba inakuja na vitu tofauti. Bali bakungwi no kwao na no kwao. Sasa nyinyi mnakumbuka vile mlikuwa mnacheza waume zenu kwa sababu ya mimba. Ukishajifungua unamwambia hiyo ilikuwa ni ule mtoto alitaka maandazi, huyu alitaka samaki, huyu anataka dagaa. Masharti. Tumia mifano. Yesu hata alikuwa anatumia, anasema kulikuwa na punda, hiyo ndio ilikuweko zamani. Sasa hii nikikueleza punda, sasa hii watu wanaenda na ndege. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hizi ishara zitafuata waamini. Sasa niulizie jirani, wewe una ishara?
Tu dakika moja tukimwambia ukweli uko na kaishara hata tangu uokoke. Tangu uokoke una kaishara ama bado pia unatafuta ishara? Praise the living God. Biblia inasema katika Yoeli 2 mstari wa 28. Pata msomaji atusomee. Yoeli 2 mstari wa 28. Tuweke. Tusome wote pale hiyo kitabu kabla waondoe. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Saa hii watu wanataka maajabu. Wale wajaienda town Nairobi, wale wajakaa miji mikubwa, kuna watu wa mazingaombwe, maajabu, watu wanataka hiyo. Kizazi tuko nacho kinataka ishara ndio kiamini. Umefanya nini? Yoeli 2:28. Ishara hizi tusome wote wale wameenda shule. 1 2 3 twende. Hata itakuwa 1 2 3 twende Gen Z. Wale mumesema shule imebo. Tusome hapo. Aha. Hakuna Waswahili hapa. Haya twende. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya watu wote wenye mwili. Sasa shika jirani yako, ona ana mwili ama ni plastiki. Guza tu, usiguze, shida hakuna, mimi nimekuruhusu. Ana mwili kweli ama no kwao? Biblia inasema nitamwaga roho yangu juu ya watu wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Praise the living God. Hauhitaji kwenda kwa mganga kusikia macho aseme ninaona. Ukimpokea Yesu Kristo na Roho Mtakatifu aje ndani yako, utasikia uko poa. Acha niwachekeshe. Mimi sikujua nitaoa mke anafanana. I never knew. Mimi niliabudu Mungu tu na ishara zikanifuata. Sasa tukiwa kwa maombi, simwambie nilikuwa napenda kwenda mikesha. Nikasikia pastor mmoja anasema, nilikuwa na vijana wenzangu rika yangu, nikaona wamefanya harusi, Kinyanjui akafanya harusi, wote watu wengi karibu. Hata nikabaki peke yangu. Nikaingia kanisani kama nimehurumisha. Sasa akakuja akaniambia, wewe mke wako yuko na amesoma. Nikasema amina. Lakini sasa shida roho hakusema amesoma mpaka wapi. Akienda class 1 kusoma. Si amesoma. Ama mwelewe maana ya kusoma. Akimaliza class 7 atoroke, amesoma. Amesoma. Kama ni form 4 Rivers amesoma. Sasa nikaambiwa ni brown na amesoma. Sasa kila Jumapili mgeni akikuja na ni binti mweupe, na ngojea wageni tusimame tusalamie, nasikiza kama ni huyu. Sasa shida ujui. Nawaambia kitu reality, si story za mwanzo zenye unasoma uelewe. Nilikiona tu msichana binti amesoma nikasema ama ni huyu. Sasa mwingine akasema Bwana asifiwe. Mimi nikaona kweli ni brown. Akasema nimesoma na mimi pia ni mwimbaji. Nikasema good. Tutaimbaga wote kwa nyumba jioni tukienda kulala. Kumbe si huyo. Ni mjui ile shida tunapitiaga ukiwa mwimbaji. Kitambo upate bibi. Praise the living God. Sasa nikasema nitarudi kwa mchungaji nimuulize huyo roho aliyekufunulia, si akuonyeshe kabisa ndoto, amesoma mpaka wapi? Ndio nisikuwe naona ni brown, brown akaje, figa ni gani? Ndio nisione tu kila mtu mweupe. Unajua hata kuna watu wakiona tu dalili anafikiria Mungu amenena. Utajionea kwa mara ngapi umeona dalili ukafurahi na hakuna majibu. Tunaona tu dalili. Hata wamama wanajua mimba ya kwanza ina dalili nyingi. Naweza fikiria ni leo unazaa, kumbe bado.
Mfano halisi kusaidia haraka. Sasa siku moja mchungaji ambaye anachunga kanisa akaenda Koru, Full Gospel wanasoma Koru Bible School hapo Kisumu. Sasa nikaachiwa kanisa, na hiyo siku ndio binti wa watu akakuja mweupe. Sema haleluya. Sasa mimi na wazee wa Full Gospel, wazee wakawa hapo, nikawa hapo nimehubiri. Kwanza hiyo siku Mungu akanipa neema, nikahubiri, nikajua nataka huyu aolewa na hubiri na vituko yote. Bwana asifiwe. Biblia inasema Yesu ni yule jana, leo, hata milele. Ndugu yangu, binti yangu, pigia Yesu makofi. Si ati apige makofi, natafuta msamiati ikuje nikihubiri. Nikamaliza, nikasikia kama desturi ya kanisa, wageni waonane na mchungaji kwa ofisi, kwenye ofisi, na mchungaji hayuko, mwenye yuko ni mwinjilisti ambaye ni mimi sasa. Na wazee. Kaambia wazee, wacha niongee na huyu kwanza, nimesikia ni mwanadada ana huduma. Maana nilisikia akitoa ushuhuda ni mweupe, lakini hakusema amesoma mpaka wapi. Kumbe hata sijaienda klasi ya kuuliza misamiati. Mimi direct, bwana sasa. Ulisema unaitwa nani? Na wewe umesoma mpaka wapi? Hiyo ndio msamiati nilipeana. Bibi ya wenyewe akatoka. Akakunywa chai akaenda. Sasa mimi najiuliza, si Mungu alisema amesoma na ni mweupe? Kumbe hata kama Mungu amekutabiria kitu, fanyia unabii wako kazi. Praise the living God. Karibu nianguke. Nikamtembeza yule binti, nikajua ndugu yake, nikachukua Kodak. Akili yangu ikaishia kwake, tukatengeneza yeye nywele. Ishara, huyu ni mchumba wangu. Lilinikula hela. Nilikuwa nimefuata ishara mbaya. Badala mimi nijue nimeokoka ningoje Mungu alete ishara. Nikaanza kufuata ishara za unabii. Wakati nilijua naenda kuisha, nimeona nimeanza kutembea na kiatu kimoja. Na mimi ni mwalimu, nikajua hapa ninakulwa. Vijana, mimea inaliwa na mali inaliwa. Sasa hiyo wazee wa kanisa nimewatembeza kwa mama kanisa, chairlady, mpaka wametuombea. Nimeuliza Mungu, kabisa unaona ni nikasema chairlady. Huku kwa maombi. Mweupe na amesoma. Huyu ni mweupe mama. Na yeye kanisa amesoma mpaka wapi? Saba, darasa la saba. Amesoma. Ishara zinaweza kupoteza. Ndio Yesu akaambia wengine watatokezea hapo waseme Yesu ndio huyo, na Yesu watongareni na Yesu. Watu wengi wanakimbia kwa hizo ishara. Ni mama mmoja sijui alitoka wapi. Mara kwetu nabii. Baba, huyu mwenye uko naye si mke wako. Sawa. Wajua sababu ya nini nimenyang'anywa huyu. Wewe uone nimenyang'anywa? Alafu kuna nyimbo zingine unaimba mpaka unalia. Nikaambia huyo, unajua sasa hiyo anakuongelesha ujibu, unasema tu, maana umeona hii kitu ni yako. Nikaitwa na wazee, nikaitwa na senior pastor. Full Gospel wana mtu anaitwa senior pastor, ni kama regional bishop. Tukaenda. Kaulizwa uko tayari? Nikamwambia eh. Huyu ni yeye. Nikamwambia mimi naona ni yeye. Akasema tuombe. Wakamuita. Alipokuja hapo akasema neno moja. Akasema mimi sijaokoka, nilikuwa Tena hajaokoka. Haya, wakamkazia macho kusema, sema umesoma mpaka wapi? Sema sikuenda shule. Hey. Shida ya kufuata ishara. Hiyo kurasa nilifunga hivyo. Ikabidi nisubiri Mungu. Maana siku za mwisho Roho wa Mungu atatusaidia. Sasa kipindi nimetoka hospitali ninakumbuka, binti mmoja akatokezea amesomea mambo ya medicine. Akaambiwa kwa sababu ya hii dawa huyu ametoa aje amdunge sindano. Akakuja kabinti kweupe, kamcha Mungu, nikajua ananidunga sindano na mimi najua hii na ile unabii tena haiko mbali. Hata huyo ni daktari amesoma. Amechekesha wewe sasa amekutabiria vitu gani? Mama nakuombea biashara, Mungu anakupa hela. Unashika pesa za loan, ni ishara zinapotea mpaka unafuata. Na hata hujui zilienda wapi. Unaenda mpaka kwa chama unaitisha hela. Naambia nimetabiriwa na mchungaji. Ni ishara. Sasa huyu binti akanitibu akamaliza. Nikajaribu kumwomba namba. Akatoa jicho. Sema hapa ni kubaya, jicho sauti hapa. Ni kubaya. Nikakaa nikauliza kanisa anaenda, kumbe ile kanisa anaenda ni ile nilisaidia, nilikuja. Akaambiwa kuna vijana hapa mkiweza patana wale wa mama wa Bona kuna mtu mkiweza patana. Hajui ni nini. Sasa kijana mwingine akienda akasema mimi nimesoma, mimi niko na udaktari yangu, alafu nikaambia Mungu, ishara zitanifuata mimi, sifuati ishara. Sio ya kwanza nilifuata ishara nikapotea. Mungu, kama huyu ni mke wangu, naomba mapenzi yako yatendeke na unionyeshe maono. Hiyo ni January. Disemba tena nikatuma application, akasema yes. Tulifanya naye harusi, tumezaa naye watoto. Pigia Yesu makofi. Sasa kanisa la Mungu, unaweza kuwa umeonyesha ishara mingi, lakini hizi siku za mwisho tusifuate ishara, ishara zitufuate sisi. Praise the living God. Ishara ikufuate, si wewe ufuate ishara. Wakristo wengi leo wanaacha makanisa yao kwa sababu wanafuata ishara. Waimbaji wengi leo wanatoka kwa ministry yao kwa sababu amesikia kuna mtu ametokezea na ako famous. Unafuata hiyo ishara. At long last unaenda unaambiwa ukae hapo 6 months, hata vocalization huwezi pata. Badala ubaki kwa hii kanisa ukuwe tu usher, maana ishara itakufuata katika hiyo huduma yako. Praise the living God. Afadhali uwe kama Danieli. Danieli alisema mimi nitamtumikia Mungu na sitakula chakula cha wafalme. Mimi siwezi nikahubiri kama mtu mwingine. Nahubiri experience ambayo niko nayo. Tumechoka kufuata ishara. Na ndio unaona kuna watu wanakula nyasi, ati nabii amesema. Kuna watu wanameza uzi, ati nabii amesema. Kuna watu ndio wanafanya vituko vingi kwa sababu wameamua kufuata ishara. Lakini ishara za Mungu ziko na sisi, maana Yesu yuko ndani yetu. Praise the living God. Pia mwenzako high five, mwambie pokea ishara ya Mungu. Msalamie tena, mwambie pokea ishara ya Mungu. Praise the living God. Kanisa, vijana, lazima tukubali kutembea na Mungu. Praise the living God. Usifuate ishara, lakini ishara ikufuate. Mwaka jana nilikuwa Tanzania, mkoa wa Mara.
Kwao kwenda kwa waganga ni kawaida, ni desturi, na wao kurogana ni desturi. Akaniambia mimi I don't see, sioni hedhi zangu tangu lini? Niambia mimi sijui, nilipoteza nguo ya asili tangu. Nguo ya asili ikapotea, sasa ikapotea, nilianika sijui ikapotea, mimi nikuja kuitafuta sikuiona, hivi sijui imekuwa kwaje, tangu hiyo nguo ipotee, mimi sioni hedhi zangu. Nikamwambia sasa unatakaje? Nisaidie kuomba. Nikamwambia mimi nitaomba. Kazi ya kuomba ni rahisi, lakini mwenye kufanya na kujibu ni Mungu. Nitakuombea tu. Nikaita wamama kadhaa, mimi nikaenda kufanya huduma, nikamwambia tumuombe. Tukamwombea. Nimekuwa huku mwezi jana pia nimetoka huku. Huyo dada akawa anatoa ushuhuda ya kwamba Mungu alitenda na nikaanza kuona siku zangu na mpaka nimepakata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu ameamua kutumikia Mungu. Angeamua kufuata ishara za uganga na ushirikina, hata leo ingekuwa tasa. Bwana Yesu asifiwe. Somea jamii yako, mwangalie dakika moja. Msalamie, mwangalie dakika moja. Mwambie Mungu anakupenda vile ulivyo tu hivyo. Vile ulivyo hivyo Mungu anakupenda. Praise the living God. God loves you the way you are. Mungu anakupenda. Unakuweza kuanzia leo, inua mkono wako wa kuume, jisema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ishara zako ziwe nami. Kwa jina la Yesu, nisaidie kuzielewa. Hata ukiona kama naona kama maono, ngojea uone. Ngojea ufanye nini? Ngojea uone. Simama kwa miguu yako. Tunaposimama hivi, wewe personally hautakuja hapa, lakini hata usiangalie askofu, usiangalie pastor, usiangalie watumishi. Ninajua kuna watu wanaimba, nimeenda pale Tanzania mpaka nashangaa. Kuna wahubiri wengi wanatoka Kenya, wanaenda wanapewa hata vitu wafunge kwa mikanda yao ili wafanye ishara, ili wawe na watu wengi, kwa sababu wanataka tu ishara. Wengine wamepewa mairizi. Yaani hata pale napoenda huko zingine, hii saa yangu naambia hii saa mnaweza itunza, ndio waamini. Naambia nataka niwaletee Mungu ambaye anaweza, si mavituko, si vitu mingi. Watu wako kanisani wazuri, lakini Yesu akishuka leo, jiulize, utaenda mbinguni? This is personal. Unaweza kuwa hapa we ni kijana, hata umefika umri wa kuoa, lakini kila mchumba unayemleta kwenu anakubaliwa siku umemleta, akiondoka hata vile mnaachana hauelewi. Naongea na mtu kibinafsi. Kuna binti hata ulichumbiwa mpaka mwanaume akaja, watu wakaona ishara, mpaka mashangazi, makake, mame, kulia kidogo nimeshika kwa miaka 3, wakafurahi. Lakini alipoenda ni kama alipuliziwa madawa, akaenda akienda, na hakuna sehemu mlikosana. Wapo watu hapa walikuwa shuleni wanatimiza Kumbukumbu la Torati 28:13, wanakuwa vichwa, lakini aliposaidia tu mtoto wa jirani, watu wakaanza kuona ishara, wakasema kabinti ka fulani katasoma, kakuja katuringie hapa. Hivi leo hata ile hesabu ulikuwa unajivunia nayo na somo la sayansi hauoni chochote.
Wewe unajijua. Wewe ni mwanaume na ni mtumishi, unaimba vizuri, unahudumu vizuri, lakini uchumba unakusumbua. Wewe ni binti, wewe ni mama, mtoto wako kila mimba anayoshika lazima aende kisu kitembee. Nani alikwambia? Mungu hakusema kila mtu lazima atatembewa na kisu. Mtoto wangu amejifungua nikiwa hapa Kianja. Nilienda Kianja district. Na mimi napenda maombi sana. Ndio tumejua na pasa kwa sababu tulikutana kutana. Sasa nikawa nimeambia mke wangu atajifungua mtoto mpaka nimepewa majina na Roho Mtakatifu. Alafu siku ya kujifungua nafika Kianja district, wanaambia huyu mtu akimbizwe Ombo. Nawaambia historia yako ili itawasaidia. Mimi niliambia daktari, alikuwa mama mkubwa pale, nikaitwa, na ni vizuri kung'ara, na ni vizuri kung'ara. Mwangalie, mwambie ni vizuri kuvaa vizuri, si mbaya. Hata ishara itaonekana huyu mtu ana hela. Unajua vile umevaa, hata madaktari watajua hapa ni shida, hata tusikusumbue. Ndio maana ushughulikiwe. Sasa mimi niliingia huko nimevaa tai, nimevaa viatu, nimeitwa, natembea bila wasiwasi, naongea Kiingereza mbili tatu. Daktari akaniuliza, huyu bibi yako inafaa aende? Nikasema bado. Nikamwambia mimi sifanyi. Kidogo baba mkwe anapiga simu, mtoto wangu asijaribu kwenda kwa theater. Sasa baba mkwe anataka mtoto wake, na unide ene Morris nataka mtoto wangu azaliwe. Watu wawili wanataka mtoto wako, na kila mtu. Mimi nikamwambia Mungu, nataka mtoto wangu, nataka mke wangu. Huyu anataka tu mtoto wake. Simu napigia mama yangu, napigia my mentor, mchungaji wangu ananiambia usikuwe na haraka, tunaona. Rudi nikamwambia daktari, nilikuwa na madam mwingine alikuwa anafunza kwa masomo, wale wanajua kwa masomo, alikuwa anafunza physics. Tulikuwa tunafanya nao maombi. Sasa hivi amepiga tu, alikuwa kwa Nairobi. Lakini wengine bado wapo. Akaniambia enda tu ukubali kusaini, maana chochote kikitendeka hospitali yoyote haitakusaidia hii miguu. Akaniita kwa ofisi na daktari mkubwa, CEO, nikasaini. Akaniambia unatumia gari hospitali ama uko nako? Nikamwambia I have my personal car. Na mzee sikuwa nayo. Pikipiki nimeegeza pale ndani. Mimi nawaambia really hao wanaweza waambia. Mama ya huyu alikuwa madam, nilikuwa nimeenda na yeye na watu wengine. Akaniambia uko na personal car? Nikamwambia situmiangi hii ya kelele, niko na personal. I have my personal. Na wakasema kweli hivi anakaa ni kama ni mtu. Sasa nilikuwa na personal car. I have my personal car. Na ni nduthi hapa ni personal. Na nimeiegeza wapi? Kianja chini. Na ienda hivi. Wakaniambia nikamwambia tuna stroll afanye zoezi, nikanunua ndizi hapo mtu asielewe. Niambie mke wangu tunarudi kwa nyumba. Mimi mpaka hiyo leta niko nayo ilinifunza kama ushuhuda. Ule Mungu alinirudisha uhai, na wewe hii kidogo atafanya ujifungue. Sasa nimerudisha kwa nyumba tena, baba mkwe mama mkwe. Saa 6 sioni dalili. Mke wangu amenyamaza tu kama maji. Mpaka niache saa 6 mchana ni saa 6 usiku sioni. Najaribu kuomba, kuna wakati ya uombi. Sasa hivi tunakwambia omba, unakaa hivi baba baba. Kuna wakati utaomba. Sasa hii omba, wanakwambia ombea bibi yako vijana, unasema sasa sijaoa. Utaletewa kisirani, utakuja kesha, unarudi unakutana na amefunga mlango, anambia usinisumbue, enda lala kwa kesha. Ombea yeye saa hii hata kama hujamuoa. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Ombea bibi yako na mume wako saa hii, wacha kusumbua pasta saa hii umeolewa. Sasa niombee mke wangu, ona vile ananipiga piga. Wakati wa kesha wakisema omba, ulikuwa unakaa, tunasema waliooa na Walioolewa ombeni. Nawasaidia injili nzuri. Sasa tukarudi saa 7, nikajaribu kuomba, nikaenda hapo. Drama zikataraba. Naenda bedroom, usingizi hakuna. Simu ya mama mkwe, ya baba mkwe. Sema Mungu, ulisema ni Peter atazaliwa yeye. Peter atazaliwa yeye. Mbona wakati ulisema haukusema kisu? Ama ulikuwa umechanganyikiwa? Sasa nikaanza kuongea kama mwenye. Mai kutana na Mungu mwende. Mbona hii hukusema? Nikarudi. Nikaanza kuona anaanza kufanya walking rest. Nikaongeza maombi shandaraba sana. Najua dalili si mbaya. Hii inamaanisha anaumwa. Unajua mimi vile niko na imani baba Mungu, unajua ni mtu ako na miaka 80 anasoma. Niambia mtoto wangu, unajua umezaliwa juzi. Usijaribu hata sisi tuliokoka. Nikaambia baba, uliokoka enzi zile. Mimi huyu Mungu namjua kama mimi. Aliyenifufua atasaidia mtoto wangu ajifufue. Nataka wote wawili. Saa 9 nikamwambia mama yangu, njoo lala hapa. Shetani anakuwa na mchezo. Pita toka kwa tumbo la mama yako na ukuje kwa hii nchi bila kusumbua mama yako. Katika jina la Yesu naomba, lakini hata imani ile kama ya nani. Si Biblia imesema hata ukiwa na imani ndogo. Ama msome Biblia. Imani ndogo. Wewe usijaribu kama una. Nikaambia kwa jina la Yesu, kuja kwa hii nchi bila kusumbua mama yako. Mapepo na maroho za visirani, watu waliokufa wakizaliwa washindwe kutoka kwa ukoo yenu na kwa ukoo yangu na ya ukoo wangu na ya masokoro wasokoro chini ya mama. Si ndogo. Alikuwa na imani akisema aende kukatwa. Nikasikia sita sita sita. Nilikuwa na imani ile mtu haezi kutoka. Nikaitisha my personal car, nikaita deacon wa kanisa. Hey, Nyawara ayo amefika Sakenya mura. Sasa iko hey! Watu wa imani. Niko naye kusema Mungu, najua nimekujaribu kwa akili, lakini wewe ni mwaminifu kwa lolote. Nikarudi nyumbani. Mama hapa. Nalala usingizi. Saa 11 naona simu ya sister. Kimbia hospitali nini? Na mama ya huyu. Haleluya, nikasikia tu haleluya, nikajua haleluya. Hizo zitafuata baadaye. Nilikuwa nimetumanishiwa pikipiki ilinipata mbele hospitali. Kumbe unaweza kimbia kuliko pikipiki, wangepata kibuchoki. Na mke wangu akajifungua first born vizuri. Na second born pia amejifungua vizuri. Nilikazana na ile ishara mbaya kwa mzaliwa wa kwanza, wa pili hata haijatokea dalili hata moja. Hata wewe inawezekana. Mimi ni mtu wa nyama kama nyinyi. Inawezekana hizo vitu zimesumbua familia yenu, ukasimama leo na ukasema ninaanza ukurasa mpya. Haleluya. Nataka usimame na jirani yako na umshike mikono miwili kwa dakika 3. Just muangaliane, tafuta mtu muangaliane. Mimi sipendi kuombea watu sana kwa mikono. Angalia watu wawili in the name of Jesus. In the name of Jesus. Nyinyi you can just have a soft kiss there. Wewe muangalia, unaweza mshika mkono. Haya, nataka umunene. Just pray.
Katana na ishara mbaya za shetani na uambie Mungu aachilie ishara alizotuagizia. Katika just pray, usiniangalie, just pray. You are also a nabii, you are a prophet. Wewe ni nabii katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye unaweza katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, hizi ishara zitaambatana na hili kanisa. Hili kanisa litafuata ishara. Waimbaji hawatafuata tu ishara, bali ishara zitafuata waimbaji wetu katika jina la Yesu. Somebody pray, somebody pray. Pray, pray, pray. Katana ishara zote za mauti, ishara zote za watu kukata kisu, ishara zote za magonjwa ziondoke katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Asante Yesu. Thank you, Jesus. I just want to lay hands on 7 people. Watu wa kwanza saba. Kuna vitu kwa boma yenu, ongeza hiyo kitu. Kuna ishara mingi, uwe kijana, you want to marry, just come. Mama ambaye unajua binti yako si yule ulijua, just come here. Usiogope, bishop yuko hapa, pastor yuko hapa. This is the grace. Ishara nzuri ziambatane na wewe. You need a grace, just come. Hii neema inakuja mara moja. Hata wewe unaweza simama kwa niaba ya watoto wako. Mimi sitapatikana hapa, kukuja hapa ni gharama pia. Diary yangu ni mingi. Sasa niambia Pastor vile Pastor James alikuwa anasema ni kwa sababu ya heshima niko naye na watu wa PEFA. Nikasema nitajaribu nifike. Najua mkombozi wangu anaishi. Nangojea vijana wakuja hapa. Anaishi. Nimetumwa tu leo kwako. Najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Watoto wa shule kama uko hapa pia, najua mkombozi wangu shakara baba baba anaishi. Rana mayana zai anaishi. Songe songe. Najua mkombozi wangu anaishi. Oh my God. Anaishi. Mimi najua, sema.
Mkombozi wangu,
Wewe ndio unajua shida inayokukula, songea tu hapa.
oh, anaishi, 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 najua,
Kila watoto mimba una afya ovyo ovyo tu. Najua mkombo.
Mkombozi wangu.
Songe mbele, songe mbele, songe mbele, kuna neema ya kipekee. Anaishi. Askofu, niombe ukuje, Pastor just come.
Oh, mimi
Najua askofu ndio.
najua Mkombozi wangu
Yeah. Anaishi, anaishi leo.
anaishi,
Hautalia tena mama. Anaishi. Najua mimi.
najua Mkombozi wangu
Yeah. Anaishi, yeah.
anaishi,
Anaishi baba.
anaishi,
Mimi najua.
najua Mkombozi wangu
Anaishi elele.
anaishi,
Oh, anaishi Baba,
anaishi,
mimi najua yelelele.
najua Mkombozi wangu
Baba anaishi, anaishi.
Anaishi,
Anaishi.
anaishi.
Mimi najua Mkombozi
Najua Mkombozi wangu
yane shana yane yanozina.
anaishi,
Baba anaishi, anaishi.
anaishi.
Mimi najua
Najua
oh,
Mkombozi wangu
anaishi Baba, oh, anaishi Yesu.
anaishi, anaishi.
Sema mimi najua,
Najua
oh,
Mkombozi wangu
anaishi Baba,
anaishi,
anaishi Yesu.
anaishi.
Mimi najua, oh, no, no, no.
Najua Mkombozi wangu anaishi, anaishi.
Najua mtetezi wangu anaishi, anaishi. Najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Say mimi najua,
Najua
oh, no, no, no.
Mkombozi wangu
Baba anaishi Yesu,
anaishi,
anaishi, najua hilo.
anaishi.
Mimi najua,
Najua
yeah.
Mkombozi wangu anaishi,
Baba anaishi.
anaishi.
Sema mimi najua,
Najua Mkombozi wangu
Baba anaishi Yesu, anaishi Baba.
anaishi, anaishi.
Oh, mimi najua,
Najua
yelele,
Mkombozi wangu
Baba anaishi, anaishi, yeye anaishi.
anaishi, anaishi.
Yeye mimi najua
Najua Mkombozi wangu
Mkombozi wangu Baba anaishi Yesu,
anaishi,
Baba anaishi, anaishi.
anaishi.
Mimi najua,
Najua Mkombozi wangu
oh, anaishi Baba,
anaishi,
anaishi Yesu.
anaishi.
Say mimi najua
Najua Mkombozi wangu
Baba anaishi, Yesu anaishi.
anaishi, anaishi.
Oh, mimi najua Mkombozi wangu
Najua Mkombozi wangu
Baba anaishi, anaishi.
anaishi,
Yesu anaishi, anaishi.
anaishi.
Say mimi najua, yeah.
Najua Mkombozi wangu
Baba anaishi,
anaishi,
anaishi.
anaishi.
Mimi najua,
Najua Mkombozi wangu
oh,
anaishi,
anaishi.
anaishi. Oh, nejoe muhonoki Moyo, are moyo, nejoe muhonokia wakwa, are moyo, are moyo, unajua, najua mtetezi wangu anaishi, oh, anaishi, oh, najua mtetezi wangu, oh, anaishi sasa, oh, anaishi,
Anaishi, anaishi,
oh, najua Baba
najua Mtetezi wangu
mtetezi wangu anaishi leo, oh, anaishi Baba, ye najua
anaishi, anaishi, najua Mtetezi wangu
mtetezi wangu anaishi, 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 oh, anaishi Baba, kweli najua mimi
anaishi, anaishi, najua
mtetezi wangu anaishi Baba,
Mtetezi wangu anaishi,
oh, anaishi
anaishi.
mtetezi wangu anaishi leo, anaishi sasa. Oh, najua mimi mtetezi wangu anaishi Baba.
Anaishi,
Oh,
anaishi,
oh, nejoe muono wakwa are moyo, are moyo.
Amen. Kuna mama spinal cord yako hapa kwenye upinde, kwenye kiuno. Wakati ilikuwa tunaendelea umesikia unakatwa katwa kata, ni kama kitu inakukata. Kimbia hapa kama yupo. Alafu kama hujapeana maisha yako kwa Yesu, haujamkiri Yesu, ili ishara zikufuate ni lazima tu mkiri Yesu. Uko hapo haujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, naomba ukimbie hapa.
Oh, kila saa
Haujampokea Yesu.
hawezi mwingine.
Tuinue mikono yetu wote juu, tuombe kwa pamoja. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninashuka, wewe uinuliwe. Ninashuka, wewe upewe sifa. Nisaidie na familia yangu, ili Bwana ishara zilizoandikwa na mwanao Yesu Kristo ziende na mimi kwa huduma yangu, kwa ndoa yangu, kwa masomo yangu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno la.
Bwana,
Kila mtu imba hiyo wimbo pole pole. Nakubali
kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
simama, nakubaliana, oh, nitasimama, Peperusha tu mikono yako pole pole. Yelelelele.